Mama, natamani kama ningekusikiliza yale yote uliokuwa unaniambia, lakini nilizembea. Shule nikaona mzigo, tamaa zikaniingia na wala sikuweza kufikiria kitu kingine chochote. Nimeenda kumfuata hata yule rafiki yangu ambaye muda wote nilikuwa naye ulikuwa ukinipiga vita, lakini sijafanikiwa kumuona. Mama, sijui nitaenda wapi mimi jamani. Mimi tayari ni mjamzito.
Mungu, wengine wakati ulikuwa unawapatia watoto wa kuwasikiliza, ulikuwa unawapa watoto ambao wangeweza hata kumwogopa mama yao, lakini angalia wa kwangu mimi ananiletea ujauzito. Kweli kabisa Mungu, nitaenda wapi mimi? Aibu niliyokuwa naikataa sasa inakuja karibu na mimi. Hivi we mtoto jamani, kwa nini ukusikia? Nini ambacho kilikufanya usielewe?
Pole mama, nimekuangusha, nimekuangusha, nimekuwa kama mtoto mjinga, nimekuwa kama mtoto nisiyeelewa. Mama, nilijitahidi lakini nilishindwa. Tamaa za mwili zilinizidi na niligawa hekalu langu. Sikuangalia nini kitatokea baadaye. Mwanaume aliyenipatia ujauzito huu na yeye amekimbia, sijafanikiwa kumuona. Mama, sijui nifanye nini.
Unafikiri kama pole anaweza kunifikisha mahali popote? Nikuulize wewe, mtoto umenitia aibu. Binti mdogo, kwa nini ukusubiri ukamaliza shule? Kwa nini hukuona kama shule ina umuhimu katika maisha yako? Ulikimbilia wanaume ambao tayari nilikuwa nimeshakukataza. Yule mwanaume ulikuwa unaona ni mwanaume wa maana. Nikuulize wewe, Grace, ni nani aliyekuzaa wewe ambaye hata huwezi kumsikiliza? Umeniangusha sana.
Kama ningeweza kuweza kurejea awali, mama, ningekusikiliza na kusoma kwa bidii. Wewe ni mama yangu, najua mateso uliokuwa unapitia ili mimi niweze kuishi, lakini sina njia nyingine ya kuweza kusema. Mama, nisamehe mama, nisamehe. Sijui nifanye nini mama, huu ujauzito sijui mama. Mama.
Nadhani kumesha kucha sasa hivi, na kama baba yako nilikusikiliza, lakini hawa wanyama wawili hawawezi kukaa katika hii nyumba. Mimi siko tayari kabisa kuweza kuishi na majangili wawili. Nataka waweze kuondoka sasa hivi, na sitaki tena kuweza kuwaona katika hii nyumba. Na ikiwa nikija nikawakuta hapa, ninaweza kufanya kitu kibaya, dunia yenyewe ikanishangaa. Kama ni mimi Juvenal naweza kufanya hivi.
Juvenal, unahitaji sisi tuweze kuondoka katika nyumba yako, lakini tutakwenda wapi Juve? Hatuna mahali popote ambapo tunaweza kwenda. Juve, mimi nimeishi na wewe, nimeishi kwa upendo, japo nilikosea. Mimi ni kama binadamu, naweza nikakosea hapa na nikakosea pale. Tafadhali naomba unisamehe. Blessing, niombee msamaha kwa baba yako. Angalau wewe ndo mtu pekee ambaye anaweza kukusikiliza. Tafadhali.
Baba, mimi sina kinyongo, tayari nilishawasamehe. Kwa nini tusiwaache tu wakaendelea kukaa, tukaishi kama familia moja? Nakubali kwamba makosa yalitokea baba, na hakunitunza vizuri pindi nilipofika hapa nyumbani, lakini tusamehe yale yaliyopita. Tayari ameshaomba msamaha. Baba, hata mimi pia nilikusamehe kwa sababu ulinikosea, na wewe inapasa uweze kusamehe.
Nashukuru jamani, ndugu yangu Blessing, kweli hatuna mahali pa kwenda. Nakubali mamangu ni mkosaji. Baba Juve, naomba utusamehe. Nimekuwa nikikuomba msamaha kwa muda mrefu. Hata mimi pia ni mkosaji, kwa sababu sikukujibu vizuri wala sikukutunza vizuri pindi uliporejea hapa. Nastahili kupewa adhabu, lakini tunaomba utusamehe. Tusamehe mwaya, hatuna mahali popote pa kwenda. Mimi na mamangu tumetangatanga, ameenda mpaka kwa kakake na kufukuzwa.
Mwanangu, usisikilize hizo sauti zao za uongo. Wana mpango ambao sio mpango mzuri. Mimi nawajua kabisa hawa. Wanataka waje waanze tena kutuchezea. Siko tayari kukupoteza kwa mara ya pili. Siko tayari kuweza kukaa na hawa majangili. Mwanangu, Najua wewe ni rahisi mtu kuingia katika ubongo wako na kukutengeneza vile wanavyotaka, lakini mimi kwangu sio rahisi, kwa sababu najua kilichotokea mwanzoni na siwezi kuruhusu kikaweza kunitokea tena hata dakika moja.
Baba, mimi nakuelewa. Ni ngumu kuweza kuamini. Lakini baba, hata mimi pia ilikuwa ni ngumu kuweza kukuamini. Wapatie nafasi. Na iwapo kikitokea kitu ambacho kitakuwa ni cha tofauti, basi tutaanzia hapo. Lakini mimi sidhani kama huu ni wakati wa kuwafukuza babangu. Najua ya kwamba utakuwa labda unafikiria kwamba mtoto amechanganyikiwa. Hapana baba, tuishi kwa upendo. Maisha ni mafupi.
Kwa sababu mwanangu umeng'ang'aniza hilo, nitakubaliana nalo. Na sawa, niko tayari kuweza kuwaacha hapa nyumbani, lakini chochote kitakachotokea utakachokiona ni cha tofauti, tafadhali naomba uniambie. Tafadhali naomba uniambie, tena iwe mapema kabisa. Usiweze kuwaacha hawa watu wakaweza kuharibu maisha yetu tena.
Na kuahidi baba, mimi nitafanya hivyo. Wala usiwe na shaka baba yangu. Nitakwambia kila kitu kinachoendelea. Nashukuru kwa kunikubalia ombi langu.
Nimekuwa mama gani mimi? Wakati binti yangu alipokuwa anaenda njia zisizofaa, ningeweza kumkataza, ningeweza kuzuia kile ambacho kilishawahi kutokea katika maisha yangu. Nilibeba mimba katika umri mdogo sana. Sikustahili kuweza kufanya hivyo. Sikuvunja laana ambayo ilikuwepo ikiendelea. Angalia leo mtoto wangu amerudia makosa yale yale ambayo mimi niliwahi kuyafanya. Richard, tumekosea.
Mke wangu, kuna kitu gani kinachoendelea? Kwa sababu tokea natoka huko nasikia ukiwa unaongea mwenyewe.
Richard, yale uliokuwa unaniambia sasa yamekwenda kutimia. Richard, jamani, Grace amekwenda kutuzalilisha.
Doreen, unamaanisha nini mke wangu? Grace amekwenda kutuzalilisha? Ni nini ambacho kimetokea? Unataka kuniambia kwamba Grace ni mjamzito kama vile tulivyofikiria? Mke wangu, hebu fungua mdomo wako na kunieleza.
Niseme nini Richard? Majibu yote tayari unayo. Grace ametuvua nguo, tunatembea uchi huko barabarani. Mimi na wewe hatukuwa wazazi bora kwa Grace. Nikwambie nini mume wangu? Nimeenda kumfuatilia yule kijana. Yule kijana alishakimbia, hayuko pale. Alijua alichokifanya, alijua alivyodondosha mbegu, alivyootesha mahindi, amejua yameota, amekimbia. Yaani Grace amerudia nilichowahi kukifanya. Yule mtoto wangu wa kwanza aliyefariki nilibeba nikiwa katika umri mdogo. Hebu niangalie mimi, sikuvunja laana, sikukemea. Leo yamerudi kwa mtoto wangu.
Mama Grace, hupaswi kujilaumu kwa hayo yote. Hao watoto hata ukiwaambia kitu gani bado tu watakugeuka. Mimi nakuelewa. Hatuna njia nyingine ya kuweza kufanya, ni kukubaliana tu na hali na kuanza kumtunza Grace, kwa sababu sasa hivi tutakapomwonyesha ugumu, maana yake tunaweza kumpoteza. Ni mdogo, bado haelewi masuala ya uzazi, inabidi uwe naye karibu zaidi, mke wangu.
Mwanangu, umerudi leo, umerudi katika kazi zako mapema sana mama.
Mama, leo hakukuwa na kazi nyingi sana pale kazini, na ndio maana nimewahi kurudi ili nije nipumzike, nijipange kwa kazi za kesho. Mama, hujui kwa kiasi gani nilivyokuwa na furaha kuweza kupata kazi hii na kuweza kukuhudumia baada ya miaka yote hiyo ambayo ulikuwa unanihudumia mimi. Nafurahi mama yangu.
Hujui ni kwa kiasi gani nilivyo na furaha mwanangu. Kwa kweli nafurahi sana, na Juve abarikiwe sana, kwa sababu bila yeye leo tusingekuwa hapa tunacheka mwanangu. Lakini sijaandaa chochote. Nilikuwa najua kwamba utachelewa kurudi, hivyo huko ndani hakuna chochote. Utaangalia tu kilichopo ama ukange mayai ukazie tumbo wakati unasubiria chakula kije kiive.
Mama, Wala hata usijali, mimi nilikuwa nimeshakula huko huko nilikotoka. Kwa hiyo usiwe na shaka. Mama yangu, mjomba Juve tunamshukuru kila siku, na Blessing pia. Hata mimi pia nina furaha, ugonjwa umeondoka. Nina uwezo wa kumtunza mama yangu kwa sasa. Kilichobaki ni tabasamu tu kwa upande wako.
Mwanangu, nafurahi kwamba umekubaliana na hali yako na sasa hivi unaona umeanza kufanya biashara zako na zinafanya vizuri. Hicho ndo kitu mama yako nilikuwa naomba kila wakati. Mapozi, nitakuwa na wewe bega kwa bega katika kila hatua utakayopiga katika maisha yako mwanangu. Usije ukafikiria hata siku moja eti mamako anaweza kukuacha tena. Nitakuwa ni mama mjinga. Angalia sasa hivi tunavyoishi maisha ya furaha, kwa sababu uliamua tu kubadilika na kuchagua njia iliyokuwa sahihi.
Mama, nilijifunza kuheshimu watu. Nilijifunza kuacha kiburi, majivuno na kuwaona watu kama watu wasiokuwa na faida. Nilijifunza kuyakubali maisha yangu yale niliyokuwa nayo na kuweza kuishi nayo. Lakini haya yote nisingeweza isingekuwa ni wewe mama kunishika mkono. Nashukuru mama yangu kwa kuwa mmoja kati ya watu ambao wamenishika mkono katika maisha yangu.
Na hicho ndo kitu kizuri mwanangu. Angalia namna hii tunavyokaa sasa. Hapo Mungu akija kukujalia ukapata na watoto wako, mi si nitakuwa na wajukuu tena jamani? Nyumba itakuwa na furaha zaidi.
Usijali mama, kila kitu kina wakati wake, na huo wakati utafika wa wajukuu. Derek, mimi nimekubali.
Sema umekubali? Umenikubalia kuwa mpenzi wangu? Blessing, nitakuwa naota jamani. Unasema kweli? Umenikubalia? Uko tayari? Jamani, Mungu wangu we, Mungu wangu we, labda niingie uchizi. Sijui naota au ni kweli? Unanipenda kweli? Ah, leo nitalala kama mwanaume ambaye mwenye ndoto nyingi. Ah, Blessing.
Derek, ndiyo nimekubali, lakini nataka unisikie. Mimi bado ni mdogo, itabidi tuende taratibu, kwa sababu nina mipango mingi sana nami mwenyewe. Derek, wewe ni mwanaume mwenye upendo, ni mwanaume mkarimu, ni mwanaume ambaye unamjali kila mmoja. Kwa hiyo sitaki wala sifurahii kuona ukiwa unaumia.
Yaani hujui tu ni kwa kiasi gani leo naenda kulala. Leo naenda kulala kama mwanaume mwenye furaha haijawahi kutokea. Blessing, nashukuru. Nitakupenda, nitakujali na niko tayari kukusubiria mpaka utakapokuwa mkubwa. Lakini niahidi hautonisaliti.
Nafurahi kusikia hivyo Derek. Nimefarijika sana. Asante.